Na Tote, asante. Asante vijana wa hamasa. Waheshimiwa, naomba tukae. Hamasa, asante. Arusha oye! CCM oye! Mitano tena, asante sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu Comrade Abdulrahman Kinana, ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Asha-Rose Migiro, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu mliopo nasi hapa, waratibu wetu wa kampeni kanda ya Kaskazini, Mheshimiwa Dr. Frederick Sumaye ambaye ni Waziri Mkuu mstaafu, na ndugu yetu Namelok Sokoine ambaye ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, kaka yetu Ole Sabaya, mdhamini wa Chama cha Mapinduzi kaka yetu Daniel Ole Njoolay, wakina mama zetu, Mama Karume, Mama Lowassa, Mama Kawawa na kundi lote la Millennium ambao mko hapa. Tambue uwepo wa kamati za siasa ngazi zote za mkoa na wilaya, lakini pia wagombea wa ubunge wa majimbo ya mkoa wa Arusha, ndugu Paul Makonda mgombea wa Arusha jiji au jimbo la Arusha, pamoja na wabunge wote wa mkoa wa Arusha, wagombea wa ubunge wote wa mkoa wa Arusha, wagombea wote wa CCM kwa nafasi za udiwani wa mkoa huu, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu, washiri, malaigwanani, machifu, wote tunatambua uwepo wenu, vikundi vya burudani na hamasa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu wananchi, ndugu wana Arusha, kazi na utu. Nawashukuru sana. Ndugu zangu, nami niongeze sauti yangu kwa wazungumzaji walionitangulia kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na leo kuturidhia kukutana hapa jijini Arusha. Nawashukuru sana sana wana Arusha kwa mapokezi ya kipekee. Jana Arusha ilisimama. Jana niliingia pale Boma Ng'ombe, nilipokelewa kwa wingi sana, kwa bashasha kubwa sana, na wakati naingia Arusha nimekuta mapokezi makubwa sana. Wana Arusha, asanteni sana. Lakini pia nishukuru uongozi wa mkoa pamoja na wilaya zote na wote wanaosaidiana nao kwa mapokezi yale, lakini maandalizi mazuri ya mkutano huu. Nawashukuru sana. Ndugu zangu wa Arusha, tangu mwaka 2020 mambo mengi tumefanya. Kwa ujumla, fedha iliyoingia Arusha kwa shughuli za maendeleo ni trilioni 3.97 bilioni. Hizi ni fedha zilizokuja kwa shughuli za maendeleo. Sasa katika shughuli zilizofanywa, mengi yalishasemwa na wagombea nafasi mbalimbali za ubunge hapa katika majimbo yao tofauti tofauti, lakini pia viti maalum na wenyewe wameyasema mengi. Sasa mimi nitajielekeza kidogo kimkoa, alafu nitazungumza ya jiji vile vile. Ndugu zangu, amesema mmoja wetu hapa, Arusha ni utalii, ni kilimo, ni viwanda, ni madini na ni mifugo. Hizo ndizo shughuli za Arusha, pamoja na sekta zinazosukuma ukuaji wa sekta hizo kama umeme, maji, lakini pia miundombinu ya barabara. Hayo ndio wana Arusha wanataka kuyasikia.
Sasa nianze kwenye sekta au upande wa maji, kwamba wamesema wenzangu hapa kwamba upatikanaji wa maji ndani ya mkoa kwa ujumla umekuwa sana, umekuwa sana. Natambua bado kuna maeneo ya pembezoni sana kule Longido, Usa River, Monduli na Mererani, pembezoni sana bado maji hayajafika. Ni kama 10% hivi ya watu hawajapata maji. Ahadi yetu ni kwamba tunakwenda kumaliza, kila mwana Arusha apate maji karibu na alipo. Tukizungumzia shughuli ya utalii, utalii yamesemwa mengi, nami wala sitaki kusema watalii walivyoongezeka na nani, mambo mengine hayo wameyasema wenzangu. Mimi nataka kusema kazi tulizozifanya na tutakazozifanya kukuza zaidi utalii. Ya kwanza ni marekebisho au maboresho kwenye viwanja vya ndege. Tumefanya maboresho kwenye kiwanja cha ndege cha Arusha. Tumetumia shilingi bilioni 17 katika kukamilisha maboresho yale, na kiwanja kile kitakamilika mwezi Disemba mwaka huu, na kuanzia Januari mwakani 2026 kiwanja cha ndege cha Arusha kitatumika usiku na mchana. Tafanya kazi mchana na usiku, na kitasaidia safari za watalii, wafanya biashara, lakini hata wana Arusha na Watanzania katika safari zao. Lakini kiwanja chengine ndani ya Arusha ambacho tumekifanyia maboresho ni kiwanja cha Ziwa Manyara pale Karatu. Pale tumetumia bilioni 88.5 kuweka mita 1500 za lami, ile njia inayotembea kuruka au kutua ndege, lakini pia jengo la abiria takalobeba abiria 150, lakini eneo la maegesho takaloegesha gari 67. Vile vile tutaweka lami barabara inayoingia ndani ya uwanja wa ndege wa Karatu. Sasa kwa wale wanaojua uwanja wa ndege wa Karatu ulivyo sasa, apige picha ukikamilika utakuwaje. Lakini vile vile kwa Karatu kuna maombi ambayo nitayazungumza nikifika Karatu kwenyewe. Katika hatua nyingine kukuza utalii, tumeliimarisha sana shirika letu la ndege la Air Tanzania, na kipindi hiki cha miaka 5 tumeongeza ndege 8, na kipindi kijacho tuna mpango wa kuongeza ndege 8 ili shirika hili liweze kutanua mbawa zake kwenda maeneo mbalimbali na liweze kutukuzia biashara lakini pia utalii. Katika hatua nyingine, tunafanyia kazi vivutio vya utalii ili kuongeza watalii zaidi waje Tanzania. Tunakwenda kujenga kituo cha mikutano ya kimataifa kipya baada ya kile cha AICC. Tunakwenda kujenga ukumbi mwingine mkubwa sana utakaokuwa na hoteli na fursa zote za mikutano ndani ya jiji la Arusha. Kwa hiyo hicho ni kivutio cha kwanza, lakini pia kule Ngorongoro Lengai tunakwenda kujenga vizuri sana kituo cha urithi wa kijiolojia kwa watalii watakaopenda kuwa na mambo ya kihistoria, mambo ya kijiolojia, mambo ya kisayansi, hicho kitakuwa ndiyo kituo chao. Lakini vile vile yanayoendana na hayo ni utalii wa michezo, na hapa nizungumzie uwanja wa AFCON ambao tuliujenga kwa ajili ya mashindano ya AFCON, lakini uwanja ule pia unakwenda kuwa kivutio cha watalii kwa sababu pale ulipo uwanja tutajenga kitu kinaitwa AFCON City, mji kabisa wa AFCON utakuweko pale. Niwaambie kwamba uwanja ule tumeshaukamilisha kwa 63% na utakapokamilika utabeba watu 32,000 Na tunatarajia Julai mwakani, mwezi wa 7 mwakani, uwanja huu uwe tayari, lakini tutaendelea na awamu ya pili ya kujenga huo mji wa AFCON. Kwa ndugu zangu, hayo ndiyo tunayokwenda kuyafanya kwa sekta ya utalii. Lakini pamoja na hayo, kuna maombi ya wadau wa utalii wa Arusha tumeyapokea, na moja ikiwemo wameomba kwa sababu Arusha ni mji mkubwa wa utalii, basi tuwe na kituo cha taarifa za utalii hapa Arusha, ombi ambalo serikali tunakubaliana nalo, tutakuja kujenga kituo cha taarifa za utalii. Lakini wameweka maombi mengine mengi ambayo wangependa serikali tuyaangalie, tutakwenda kuyaangalia. Lengo letu miaka inayokuja mpaka 2030 Tanzania ipokee watalii milioni 8, na hawa ni wa nje na ndani ya nchi, milioni 8 wawe watalii katika vivutio mbalimbali vya ndani ya nchi. Lakini pia katika kukuza utalii huo lazima tukuze na makazi, mahoteli. Kwa tunakwenda kuvutia wawekezaji wakubwa wajenge mahoteli ya nyota kubwa, nyota 5, nyota 4, ili watalii waje kwa wingi wakiwa na uhakika wana sehemu nzuri za kufikia. Ndugu zangu wana Arusha, kuna taarifa ndogo ya faraja kwamba kuelekea mwaka 2030 ukanda huu wa kaskazini kuanzia Tanga mpaka Arusha na tutakwenda mpaka Musoma, tajenga reli ya kisasa ya SGR kwa sababu ya kurahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa na watu. Lakini kwa sababu Arusha ni mji mkubwa, lazima kutakuwa na kituo kikubwa hapa kwa reli ile, kituo ambacho kitaleta tena fursa za ajira kwa wafanya biashara, lakini pia vijana wetu wa jiji la Arusha. Vile vile miongoni mwa vipaumbele vyetu katika miaka 5 inayokuja ni kuendeleza kongani za viwanda. Kuna ombi lilitoka hapa la kufufua viwanda, hilo tayari liko kwenye ilani yetu. Tuna mpango wa kuendeleza na kufufua viwanda ambavyo havizalishi viweze kuzalisha, na tuweke vyengine kwenye mawilaya ambavyo vitafanya kazi ya kuongeza thamani mazao yanayopatikana kwenye wilaya, kama ni madini, kama ni mazao ya kilimo au mazao yoyote mengine. Hivyo ndivyo ilani yetu inavyosema. Lakini katika hilo nataka niseme kwa mkoa wa Arusha tunakwenda kujenga kiwanda cha magadi soda, na hiki kitakuwa kule Monduli ambako tayari mambo yake yote yako tayari na tunasubiri kijengwe. Na kwa maana hiyo vijana wa upande ule ajira inakwenda kuwa huko. Kwa upande wa barabara ambao ndio kiu yenu kubwa wana Arusha, niwaambie kwamba tutakamilisha miradi yote inayoendelea sasa hivi, tutakwenda kuikamilisha, lakini pia ile mipya ambayo iko kwenye ilani nayo tunakwenda kuijenga. Miongoni mwa barabara hizo ni Malula Ngare Nanyuki ambayo imetengewa shilingi bilioni 30 na Tengeru Mbuguni Mererani yenye urefu wa kilomita 24 ambayo upembuzi yakinifu umekamilika. Tunabakia hatua za kutafuta mzabuni na kuendelea na ujenzi. Lakini vile vile ndani ya Arusha kule Monduli tunakwenda kujenga barabara ya Mto wa Mbu Selela kilomita 23 ambao mkataba unasubiri kusainiwa, uko tayari, tusaini mkandarasi aanze. Lakini vile vile upembuzi yakinifu umeshafanyika kwa kipande cha Selela mpaka Engaruka kilomita 27. Selela Engaruka kilomita 27, upembuzi yakinifu tayari. Hatua zinazofuata ni kumtafuta mjenzi ili aweze kujenga barabara hii. Kwa upande wa Karatu, Hapana, huko huko Monduli tena kuna barabara ya Engaruka mpaka Ngaresero kilomita 24. Engaruka Ngaresero kilomita 24, usanifu tayari, tunasubiri kutangaza zabuni ili apatikane mkandarasi na aweze kujenga. Kwa upande wa Karatu kuna lami kilomita 10 barabara ya mahotelini, hiyo tunakwenda nayo kuifanyia kazi. Vile vile katika kuzidi kurahisisha biashara ya kikanda, tutakiboresha kituo cha huduma za pamoja mpakani kule Namanga, ikiwemo kuweka mashine za kisasa ili malori ya bidhaa na watu wapite kwa haraka haraka na biashara ziende haraka haraka. CCM oye! Arusha oye! Maendeleo safi. Ndugu wana Arusha, maendeleo jumuishi huwaweka wananchi katikati ya shughuli hizo, na ndio maana tumefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye huduma za kijamii zile nilizozitaja: afya, elimu, maji, usambazaji umeme. Lakini sitakwenda ndani kusema kuna nini huko. Nataka niwape pongezi maalum wana Arusha kwenye sekta ya afya. Mtakumbuka mwaka ule tuliopata ajali ya wanafunzi wetu, na wanafunzi wengine walitibiwa hapa, wengine wakachukuliwa Marekani. Mwaka huu mapema nilikutana na daktari Dr. Steve Meyer ambaye aliwachukua wale wanafunzi wetu kwenda Marekani, wako wanne nadhani, wako Marekani hadi leo, wametibiwa, wamepona, wanaendelea na masomo. Lakini Dr. Steve Meyer alipokuja mwaka huu alifanya ziara kwenye hospitali zetu. Alifanya ziara kwenye hospitali ambayo mwanzo wale watoto walipelekwa ikashindikana matibabu kabisa. Na baada ya kuona hospitali ilivyotengezwa na vifaa vilivyomo, Dr. Steve Meyer alikuja kuniona na akaniuliza, umefanya miujiza gani? Akasema ile ajali ingetokea sasa hivi, watoto wale tungewatibu hapa hapa bila kuwaondoa. Kwa hiyo nalisema hili ili mjue hadhi ya mahospitali yetu ya wilaya, ya mikoa na yale ya rufaa. Tumeweka hadhi kubwa sana kwenye sekta ya afya, na hii si kwa Arusha peke yake, lakini ni nchi nzima, nchi nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, hongereni sana kwa hadhi hizo za mahospitali ambayo tumeweza kufikia. Lakini katika hatua nyingine, mahospitali yetu yale tumeweka vipimo vyote. Tumeweka mpaka vipimo vya kuweza kupima kansa za matiti kwa wanawake, lakini na kansa nyingine. Lakini katika hatua nyingine, anayebainika na hilo, matibabu haendi Ocean Road sasa, anakwenda KCMC hapo jirani Kilimanjaro, ambako tumejenga banka ya miozi na inatibu kama wanavyotibu Ocean Road. Kwa hiyo wanakanda kaskazini, hongereni sana sana. Ndugu zangu, tulitumia pia shilingi bilioni 267, amesema hapa mgombea ubunge kwa viti maalum kwa ajili ya elimu, lakini pia elimu, malipo ya elimu bila ada, kiasi kikubwa cha fedha tumeingiza huko. Lakini kimkoa Arusha, mbali ya hayo, tumeendelea kujenga VETA kila wilaya, na wilaya ambayo haijapata VETA, kaeni mkao wa kupokea. Lengo letu ni kujenga VETA kila wilaya, VETA na vyuo vya ufundi kila wilaya, ili vijana wetu hawa. Na hapa nimwambie mwanangu Lulu kwamba lile jicho alilosema tuwatupie vijana, tunawatupia jicho la karibu sana, la karibu sana. Lengo la VETA hizi na vyuo vya ufundi ni kuwaandaa vijana waweze kujiajiri na kuajirika. Nimetaja miradi mikubwa inayopita huku. Kuna reli hiyo inakuja, inataka mafundi wa umeme na mambo mengine, wafundi wa kuunganisha vyuma na mambo mengine.
Ili reli ikija ikute vijana hao wameshasomeshwa. Kwa hiyo tunakwenda na VETA na vyuo vya ufundi katika mawilaya, lakini kuna VETA ya mkoa pia, kila mkoa VETA moja kubwa. Katika mradi wa elimu ya juu tuliamua, serikali iliamua kuweka matawi ya vyuo vikuu mikoani, na hii ni kurahisisha watoto wanaofanya vizuri kwenye mikoa yao wasilazimike kwenda vyuo vikuu maeneo mengine, labda kwa zile fani ambazo katika mkoa ule hakuna. Kwa hiyo tumeweka baadhi ya vyuo kwenye mikoa yote, kuna matawi yanajengwa huko ili vijana wetu waende huko. Na hapa Arusha tuna matawi ya vyuo hivyo. Nadhani pale Arumeru CBE wanajenga tawi lao, na huko Arusha jiji nadhani kuna chuo kina tawi lake pia. Kwa hiyo kwa upande wa elimu hayo ndiyo tunayoyaangalia, lakini tutaendelea na ujengaji wa miundombinu ya elimu na kuhakikisha maslahi ya walimu, nyumba za walimu na mambo yote, vifaa vya kufundisha na kufundishia vinapatikana ili kukuza elimu yetu. Na kama mnavyojua, tumebadilisha mitaala ya elimu. Tumebadilisha mitaala ya elimu, nasi tunajipanga kuendana na mabadiliko ya mitaala, vifaa vipatikane hivyo hivyo. Lakini niungane na ndugu yangu mwenyekiti wa watu wenye ualbino Tanzania kwamba hata kwa wale watu wenye mahitaji maalum serikali imejipanga vizuri sana. Elimu yao sasa haina shida, kuna mabweni kwa ajili yao na vifaa vyote vya kusomea tumejiandaa navyo. Kwa hiyo hakuna, kama tulivyoelekezwa na maazimio ya kimataifa yale ya SDG, malengo ya milenia na SDG, asiachwe mtu nyuma. Nasi Tanzania hatutaki kumwacha mtu nyuma kwenye elimu, kwenye afya, kwenye upatikanaji maji safi, kwenye umeme, kote hatutaki kuacha mtu nyuma, na tumeyatekeleza malengo yale kwa kiasi kikubwa. Ndugu wananchi wa Arusha na wananchi wote wa Tanzania, tukizungumzia hapa Arusha jiji, kwa muda mrefu jiji la Arusha limekuwa halina stendi ya kisasa, lakini imesemwa hapa kwamba sasa tayari ujenzi umeanza na takriban shilingi bilioni 14.3 zinaenda kwenye mradi huu unaotekelezwa kule Bondeni City. Lakini huko huko Bondeni City tunakuja kujenga soko kubwa sana la wamachinga, biashara ndogo ndogo, wamachinga, mama ntilie, nani wote, viduka vidogo vidogo, tunakuja kujenga huko huko Bondeni City soko kubwa kwa ajili yao. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha miaka 5 tumejenga soko la Mbauda na kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo. Vile vile taendelea na ujenzi wa masoko mawili mengine pale Morombo na Kilombero kwa thamani ya shilingi bilioni 30.6, na kule kama nilivyosema Bondeni City na kwenyewe soko la wamachinga naenda kujengwa huko. Aidha tutaendelea kutoa na kusimamia ipasavyo mikopo ya 10% ya halmashauri ambayo imewainua sana vijana na wanawake, lakini na watu wenye ulemavu. Tayari kwa Arusha vikundi 853 vimenufaika na mikopo hii na zaidi ya shilingi bilioni 10 na milioni 400 zimetumika. Tunajipanga pia kuanzisha mfuko maalum kwa wafanya biashara ndogo ndogo, na kama mlivyosikia wakati nazindua kampeni, shilingi bilioni 200 tutaanza nazo. Taangalia mwenendo wa mfuko na utakuwa tunaujazia jinsi marejesho na fedha zinavyotoka au fedha zinazotoka na marejesho yanavyorudishwa.
Ndugu zangu Arusha, ninafahamu mahitaji ya maboresho ya barabara za ndani ya jiji la Arusha kama alivyosema mgombea wa ubunge hapa, ambapo Arusha tumeiweka kwenye mradi wa TACTIC, ule miji ile ya miji salama, tumeweka kwenye mradi wa TACTIC na mradi wa kuendeleza miji, na tunatarajia kujenga kwa kiwango cha lami jumla ya kilomita 10.2, Oljoro kilomita 1.47, Engo Sheraton kilomita 4.8, Olasiti kilomita karibu 4, na kama zipo ambazo sijazitaja tutaangalia uwezekano wa kuzijenga mradi jiji la Arusha lipate hadhi yake ya kuwa jiji la Arusha, na hasa ukizingatia kwamba watalii zaidi wanakuja, mareli za kisasa zitapita Arusha na mambo mengine yanakuja Arusha. Lazima jiji la Arusha liwe na mtandao wa barabara za lami. Sasa ndugu wananchi, katika kipindi hiki cha miaka mitano tumeendelea kuweka msisitizo kuendelea sekta za madini. Tulijiwekea lengo la kufikia 10% ifikapo 2025. Mchango wa madini kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka 6.8% mwaka 2020 hadi 10% mwaka jana. Kwa hiyo tulifikia lengo kabla kufika 2025. Niwajulishe kwamba lengo tulilofikia ni 10.1% ya pato la taifa mwaka jana, ikiwa ni mwaka mmoja kabla ya kipindi tulichojiwekea. Tumeanza kuyatumia madini pia kuimarisha uwezo wetu wa kujitegemea kiuchumi. Tumeanza kuweka akiba yetu ya dhahabu ndani ya Benki Kuu, na akiba ile imekuwa ikikua mwezi hadi mwezi, na ndio maana shilingi yetu nayo inakuwa madhubuti kwenye uchumi wa dunia. Vile vile tumechukua hatua kuhakikisha nchi yetu inanufaika zaidi na madini ya Tanzanite kwa kuweka kituo cha uuzaji wa pamoja wa madini ya Tanzanite kule Mererani, na ili kuhakikisha biashara inafanyika kule. Halikadhalika tumeanzisha minada ya vito ambapo mnada wa kwanza ulifanyika Mererani na mnada wa pili ulifanyika hapa Arusha, na minada yote imekwenda vyema na kuitangaza nchi yetu kwenye biashara ya vito. Tunapoenda mbele na mkitupa ridhaa kurudi kuendesha serikali, taendelea kuhamasisha uwekezaji zaidi kwenye shughuli za uongezaji thamani wa madini yetu ili tuyape manufaa zaidi, ikiwemo ajira za vijana wetu hapa hapa nchini. Aidha, kupitia kituo cha Jiolojia Tanzania tutaongeza kasi ya utoaji wa mafunzo wa uongezaji thamani ya madini mbalimbali kwenye viwango vinavyokubalika kimataifa. Katika hatua nyingine, nchi yetu tumepima madini yote yanayochimbwa nchi nzima, ni 16% tu ya nchi hii ndiyo imepimwa. Tuna lengo miaka 5 ijayo kupima tena 18% mpaka 20% ya nchi hii, kubaini madini tulionayo wapi yapo, na tuite wenzetu, tualike wataalamu waje tuone jinsi ya kuchimba madini hayo ili kukuza ajira kwa vijana wetu. Mwelekeo wetu na kipaumbele chetu ni wachimbaji wadogo wadogo, vijana wetu wa Kitanzania. Tanzania oye! Ndugu zangu wa Arusha, nikiondoka hapa bila kuzungumzia mashamba ya Kiliflora, mtaona sijafanya jambo la maana. Sasa niwape taarifa kwamba mashamba yale matano, Kiliflower ya Usa River, lakini Arusha Blooms Na Kiliflora Nduruma. Mashamba haya yamefikia pahali ambapo wawekezaji wameshindwa kuendelea nayo. Tulichofanya, tumeunda timu ya makatibu wakuu, wamekwenda kuyafanyia tathmini ili sisi tukae na wawekezaji tuelewane, mashamba yale yachukuliwe na serikali, na baadhi ya mashamba ya tutakaa na uongozi wa mkoa wa Arusha kuangalia uwezekano wa serikali kuyaendeleza mashamba yale, kuyaekea miundombinu na tuyaingize kwenye mtindo wa BBT, jenga kesho iliyo bora kwa vijana, kwa ajili ya vijana wetu. Tutaangalia mazao gani vijana wetu wanaweza wakalima kwenye mashamba yale kwenye programu ya BBT, na tunakwenda kufanya hivyo. Lakini shamba jengine linakwenda kuwa, nadhani ni lile la Nduruma. Sehemu ya shamba tunakwenda kufanya kilimo cha mjini. Kilimo cha mjini mtafahamishwa wakati huo ni kilimo gani. Lakini eneo jengine tunakwenda kupima kwa ajili ya makazi ya watu. Arusha inakuwa, Arusha ni jiji, lazima litanue maeneo yake. Kwa tunakwenda kupima kwa eneo, kwa makazi ya watu. Kwa hiyo hayo ndiyo mipango yetu kwa ajili ya mashamba yale. Mashamba yale kila nikija Arusha, wana Arusha mnaniomba mashamba yale yakatwe tupewe, yakatwe tupewe, lakini tulikuwa tunaangalia njia nzuri ya kuwatumia mashamba yale. Niombe uongozi wa mkoa hapa, serikali, kuhakikisha mashamba yale hayaharibiwi. Maana tunavyoongea sasa, wananchi mmesha kwenda kunyofoa nyofoa kule, kumenyofolewa hiki kile, kimeharibiwa hiki kile. Niombe tuyaheshimu mashamba, tunakuja kuyaendeleza kwa ajili ya vijana wetu, ajira ya vijana wetu. Vijana oye! Ndugu zangu wa Arusha, najua meshasema Arusha ni ya kijani, kura zote zitapigwa, lakini uungwana ni kuja na kuwaomba. Na katika kuomba lazima nijieleze yaliyofanyika na wenzangu wamenisaidia, lakini pia tutakayoyafanya. Nachoweza kusema kwa ujumla kwamba CCM serikali zake za awamu zote tumeweza. Tumeweza, na mkiturudisha tena huko mbele tutaweza. Tuna kila njia ya kufanya tuweze, tuna kila mbinu, tuna kila fursa ya kuitumia na kufanya tuweze kutekeleza yale tuliyoyaweka kwenye ilani. Kwa hiyo kusimama kwangu hapa ni kuomba kura kwa unyenyekevu kabisa. Mimi na wenzangu nitakaowaita hapa tutaomba kura zenu, lakini mniruhusu kwanza nigawe vitendea kazi ilani ya uchaguzi ya CCM kwa miaka 5 ijayo. Ilani hizo kuna za aina mbili. Kuna ilani kubwa ambayo ni ya kitaifa, yote yatakayofanyika Tanzania yako humo, lakini kuna ilani ndogo sana ambazo ndizo tumewapa madiwani. Hizo ni za mkoa wa Arusha peke yake. Kitaka kujua wilaya yako itafanyiwa mambo gani, tafuta hiyo ilani ndogo, nenda kwa diwani wako mwambie hebu nioneshe ilani ndogo, utaona kwa Arusha tumepanga mambo gani. Kwa naomba mniruhusu nigawe ilani, halafu turudi tuombe kura.
Arusha